Ya bwana. Okay, na mume ni familia nani? Eh? Mume ni familia nani? Eh? Ya mke wake, si ndio? Pia hata mume ni familia yako. Na ndio tulikuwa tunaulizana hivi. Inawezekana ukalisha mumeo? Eh? Haiwezekani? Eh? Wenye wanasema inawezekana, inua mkono wako juu. Hao peke yako ndio wameokoka, hao wengine hawajaokoka. Bwana sana. Hallelujah. Si kuna wakati mzee anakosa? Ama akikosa unarudi kwenu? Si lazima uamke au wewe uende uchape kibarua. Huyo mzee afanye nini? Akule, si ndio? Bwana sana. For example, mzee anafanya kazi ya mjengo, si ndio? Na wewe nawe unafanya kazi ya nini? Ya hoteli. Mjengo ni permanent? Eh? Si permanent, si ndio? Anaweza fanya kwa site mpaka hata mwaka mzima bila kusimama, si ndio? Lakini wakati mwingine anaweza tafuta kazi ya mjengo ifanye nini? Ikose. Na wewe unaendelea na kazi ya hoteli. Utamwambia sasa raundi hii mzee, sasa itabidi ujipange. Eh? Itabidi uji Bwana asifiwe sana. So hapo ni upendo wa kweli unafanyanga namna gani? Unajua. Wanawake wengi wanaume wakifutwa kazi, ndoa inaisha. Kweli ama ni uongo? Eh? Ni ukweli. Ndoa inafanya nini? Mtu anasema mimi nilishe mwanaume nili. Na yeye wakati alikuwa anakulisha hakuwa analalamika, si ndio? Alilalamika hata siku moja? Eh? Wewe ulale pale usiku mzima kwa kitanda, aende akuache umelala na arudi akuache umelala. Mwanaume ameshalalamika ati kwa nini unalalanga hapa? Eh? Bwana sana. Hata kukula, kuna wanawake wanakula kama majini, si ndio? Eh? Yaani anakula mpaka unashindwa ni muda mwanamke amekula ama ni majini imekula chakula hapa. Lakini mwanaume halalamiki. Si ndio? Yaani mwanaume anaangalianga unga hapa, aliwacha unga mfuko imejaa. Asubuhi kurudi jioni anakuta ni kuota na kuacha watu wengine kwa nyumba ni kweli mtu mmoja. Anashindwa hapa kwa nyumba ni majini, niko naye ama ni vipi? Lakini mwanaume hachoki, anasemaga hata kama anakula kama majini ni mpe. Bwana asifiwe sana. Sasa for example, ni mwanamke huyu anafanya kazi, eh? Alafu anakuta ile unga uliwacha yote, aliwacha yote asubuhi, mwanaume amekula. Hey, mwanamke sasa uanze kuzungumza kama ni wewe utafanya namna gani? Tuongee reality, fungua moyo. Fungua moyo. Hakuna mwenye anakuonga. Eh? Utafanya namna gani? Acha kunung'una. We, wapi microphone? Acha kunung'una. Haifanyi kazi. Acha mfuko amenunua jioni anakuta hiyo mfuko imeisha, mzee amepika yote imekula. Utafanya namna gani Masi? Eleza ukweli, uweza ukweli, fungua roho.
Mimi wacha tu niongee initoke. Sasa mimi siwezi vumilia juu sasa mtu anakula aje unga nimetenga.
Masi hawezi kuvumilia, si ndio? Masi hawezi fanya nini? Hawezi kuvumilia. Si ndio? Leo wewe umekaa nyuma nisikuulize kwa swali kama ni wewe.
Kina mramba.
Kama ni yeye kina Mola, mzee kina Mola. Eh? Afanye nini? Wakutane kwa barabara wasalimianage tu salamu.
Lakini mambo ya kuendelea na ndoa pamoja hapa. Ehe. Haya. Na wewe dada mpole, huyu dada wa Yesu. Mzee afanye kazi, wewe unafanya kazi.
Watu ni kusaidiana. Watu ni kusaidiana.
Sasa huyu ndiye ameokoka vizuri. Watu ni kusaidia? Ataenda afue manguo huko kwa watu, achimbe mitaro, afanye nini, akuje alishe nani? Huyu mzee. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kuna kitu kinaitwanga ndoa. Ndoa ni kitu complicated sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unakutaka wanawake wengi wanawachanga wanaume wazuri, wanaenda kuolewa na majambazi. Wanaacha mwanaume mpole anaenda kuolewa na nani? Na jambazi. Ama anaolewa na yule muuaji na amewacha mwanaume mzuri. Nini inafanyika? Mniambie. Kudanganya. Bwana sana. Wanawake wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Tuseme ukweli. Wanawake wengi hawapendi kuambiwa. Wakiambiwa ukweli hawatafuata. Lakini wakidanganywa wataingia box haraka. Bwana sana. Haleluya. Afadhali ambiwe nikikuwa naenda kununulia uwanja wa ndege, ataingia haraka. Na hata ana ndege, hajui mahali penye atapata ndege. Lakini ameambiwa nikikuwa na kununulia uwanja, anakubali haraka. Bwana sana. Na wengi namba kubwa, Bwana sana. Namba kubwa kwanza wanatongozwanga na nini? Chips na nyama choma. Chips na nini? Chips kuku na yani date ya kwanza apelekwe kwa chips na nyama, chips kuku, si ndio? Akule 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 kabisa. Bwana sana. Haleluya. Na kupelekwa hiyo kwanza lazima atumiwe nini? Sema atumiwe nini? Ndiye aende. Bwana sasa hawezi enda na fare yake. Hatuwezi enda na? Hebu niulize wanawake tu leo, tuulize leo wadada. Kwa nini wanawake wengi wakati wana date hawezi enda na fare yao? Jibu swali. Haya Kristi.
Utakuwa unamleta vibaya ukikuja nakuja na fare. Utakuwa unamleta vibaya.
Ngoja. Weka microphone. Wapi microphone? Ilienda wapi microphone? Iko huko juu. Tuwe wise, ndio? Ni vizuri watu ukue wise. Wacha Kristi atuambie kwa nini wadada wakiitwa date hawezi enda na fare yao.
Utakuwa unamleta vibaya. So ukitaka kukuja atakuwa anakuambia tumia yako kukuja na kurudishia.
Aha. Ehe, ati atakuwa anakutumia vibaya, anakuambia ukitaka kwenda kutumia yako nitakurudishi. Sasa swali ni hili, lazima urudishiwe tena.
Hapo ndio unajifunzanga kuona mtu mwenye ako na majukumu ama hawezi.
Mara ya kwanza lazima arudishe.
Anawezana na majukumu ama hawezi. Hapo kwa fare.
Unajua hiyo ndio shida wale ile dating ya siku hizi. Kitambo nyakati zetu, nyakati msichana alikuwa anakuja na fare ya, na hata akitaka kwenda unamuuliza nikupee fare, anasema hapana, niko sawa. Hapo ndio unajua huyu ndio wife nini? Material. Na anakuambia niko sawa. Anakuambia niko sawa. Bwana sana. Yaani ile upendo ilikuwa ni wakati huo ilikuwa ni upendo ya damu nda. Na wadada wengi wako wanapenda mtu ati kwa sababu ako na kitu. Walikuwa wanapenda hata mtu ambaye hana nini? Kazi.
Na ndio unakuta ndoa za kitambo watu walikuwa wanaishi miaka mingi sana bila kuachana, kwa sababu upendo umetoka wapi? Lakini siku hizi upendo umetoka wapi? Mani kwa wale tikiisha upendo.
Manager.
Bwana sana. Haleluya. Siku hizi ndugu wadugu, mtafute pesa. Mtafute, kama hujaoa tafuta pesa. Hata dada kuja peke yake lazima ufanye nini? Utume nini? Utume. Na ikiwezekana kwanza hiyo nyo nakutana Facebook, si ndio? Bwana sana. Sina pakubwa siku hizi wanaoana kupitia Facebook. Kwanza mwenye unaoa kupitia Facebook anakuambia sina fare. Halafu unamuuliza fare ni pesa ngapi? Eh? Anakuambia hata kama anatoka hapa makutano mahali pa 200 anakuambia fare ni 2000. Na ukituma anakuambia on top, amengoja umetuma, alafu anarudi anakuandikia message anakuambia na sijashukwa nywele. Umetuma fare anakuambia hajashukwa nini? Na anakuambia kwani nitakuja kama sijashukwa nywele? Ni kama sasa wewe, eh? Ni kama sasa kenye unapenda ni nywele na anakulazimisha kwamba nitakujaje kama sijashuka nywele. Si uende hivyo, akuone hivyo venye uko natural. Kwa hivyo utumie pesa zake kujirembesha, si ndio?
Unajua kwa Facebook waliniona kama nimeng'ara. Sasa nikienda kama nimechafuka.
Alafu mkiwachana tena urudi kwa uchafu yako kama kawaida. Kweli wa ndugu, mko kwa shida. Ashuke nywele na akikuja kwako pia aanze mali. Ametumia fare yako kukuja, wewe ndio umemfanya kuwe mrembo, na hata mwingine anakuambia hata sina nguo ya kufanya nini? Eh? Sina nguo ya kukuja. Nguo zangu zote zimezee. Umnunulie nguo mpya.
Majukumu ianze tuone kama anaweza ama hawezi.
Sikiza. Haya, ngoja kidogo. Na amekuja hivyo, umegharamika hiyo yote, akifika anafika na anakuja na anapigiwa masimu ingine huko nje. Nakuja saa hii. Alafu akiingia kwa nyumba anasema na unajua sikai. Na unajua?
Anaenda na sister yake.
Na unajua si? Na umemtumia nini?
Na
Na on top of that umemnunulia nini? Na ukamshukisha na anakuambia
wacha hata pahali ya kukaa, mahali kama hapo uendangi peke yako. Unaenda na sister yako.
sasa na isiwezekana pia akuja na bodyguard, si ndio?
Unaenda aje peke yako na ndugu yako?
Bwana sana. Haleluya. So wandugu, siku hizi mumewezwa. Mmefanya nini? Mumewezwa. Eh? Yaani hakuji na hakai na amekuja na bodyguard. Kwa hivyo hata nafasi ya kuongea nyinyi wawili kwa wawili ya ku.
Hapo ni maana
Wacha niwaambie wadada penye wanafanyanga makosa. Penye wanafanyanga nini? Kwa sababu unaendanga na bodyguard na ni mrembo kukushi.
Na kupokonya.
Sasa umeenda na bodyguard na ni mara yako ya kwanza kuonana na nini? Na huyo jamaa. Alafu anauliza kati yenu nyinyi wawili ni nani?
Hata unaenda na bodyguard.
Alafu mwenye sura mbaya anasema ni mimi. Ni wewe ama ni huyu? Si ni mimi. Bwana sana. Hallelujah. Na unaanza kielele hiyo mbele yako mingi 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 sana. No, yani unakuja hapo na ni kama umekuja sasa kumfanyisha kesi. Hebu niambie vizuri. Niambie vizuri. Hebu niambie vizuri wewe ndio nani? Na uko na mtu pale. Unangoja kijana afungue roho. Unangoja mwanaume afungue roho kama mmletea pale bodyguard ama judge. Wanawake wengi wanakoseanga wapi? Wakati wa kuole. Wakati wa kuolewa unafanyanga nini? Si ndio?
Na sasa hiyo mwanaume wakati ameona uko na kipelepele mingi na naona umekuja naye hana maneno ndio mrembo, kwa nini nakwambia fanya hivi? Hata siku nimenunua maziwa, fanya hivi, chukua hii pesa endea maziwa.
Maziwa.
Ndio wabaki na huyo achukue nini?
Chukua namba.
Sasa wewe na kielele yako hiyo, ukienda unaenda ukienda
Game over. Alafu pasta, italingana kama nilikuwa nimeenda money talks ama relationship.
game over. Yaani umefanya hiyo, yani ile gharama umepeleka brother pale. Unajua picha ya nini? Picha ya Facebook na picha ya kawaida hailingani. Inafanana kweli? Kwa sababu ingine imewekwa nini? Filters. Wewe ni mweusi lakini nakutoa mweu.
Wewe.
Ukifika hapo kumbe wewe ni Msudanisi. Eh? Na mwenye ulikuwa na chat naye ni mzungu. Bwana sana. Na wengine anawekanga kale kafilter kana mtoa mtoto mdogo. Akifika pale sasa uso ionekane vizuri.
Umekujana kama
Bwana sana. Wandugu, unajua si kuna wandugu hapo ambao hawajaoa, si ndio? Bado wako hapa tu, bado hawajafanya nini? Hawajaoa. So nakupatia siri. Wakati unaenda kukutana na mtu mara ya kwanza, mara ya kwanza, unasikia? Sio muulize, sio ati unasemanga mimi ndio huyu niko na nguo ya blue, mimi ndio huyu niko na koti ya yellow. Kwanza ngoja umwambie umesimama wapi, umevaa nguo gani, kwanza jiangalilie mwenyewe umejificha maha.
Yes.
Kama ni shosho, fanya hivi, eh? Si kutoroka hivyo. Kuwa hata siku zima kuwa na utu kidogo. Kama ametumia fare, mtumie fare kwa simu ya. Alafu rudi mwambie, dada, penye niko saa hizi ni mbaya, wacha tu nikwambie ni mbaya. Mrudishe fare aende wapi? Usiwache mtu kwa stage na ajui mpaka mahali pa kulala. Usiwache mtu kwa stage na ajui atalala ataenda wapi. Wadada wengi wametoka Mombasa wamekuja Nairobi na wanalala kwa wapi? Kwa stage. Hana fare ya nini? Ndugu alimuona akaona ni shosho akasema huyu. So wadada wengi wanawachanga wanaume wazuri wanaolewa na wanaume. Mnaelewa? Wabaya, si ndio? Kitambo, sikiza kitambo. Mtu alikuwa akitaka kuoa, anaenda kwa kijiji anafanya upelelezi, anaambia mpaka shangazi wake wampelelezee, atafute kama wasichana wangapi, watatu, kati watatu wachague mmoja. Unasikia? Huko unasema tuchaguliwe tu mmoja uletewe. Ukichaguliwa mmoja unatafutanga ile ambaye ni tingatinga inajua kulima. Ile mwanamke anajua kulima vizuri na waangalie sura. Mradi ako na mkono mzuri akishika jembe analima eka moja. So ndugu, ukikuja hapo unaangalianga sura, unaangalia sura ni mwanaume lakini mwili ni mwanamke. Lakini wazazi wanataka mtu aina hii mwenye anajua kulima, fanya kazi vizuri. So nilikuwa nasema tuchagulie, niletee watu watatu nichague mmoja. Bwana, na walete wote pamoja pamoja. Haleluya. Ama tu anaweza kuambiwa kuja wafanye kazi pale, mwenyewe achagulie na macho yake anaseme fulani wakatika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio nakuta ndoa za kitambo watu walikuwa naishi miaka mingi sana. Na wanazaa watoto 12 na bado wangali pamoja. Lakini siku hizi mtoto mbili single mother, mtoto mmoja single mother, mtoto wawili single mother. Bwana asifiwe sana. Wengine anakuja kufunguka, unajua kama Waluya. Waluya anakuwa single mother na watoto wanne watano, si ndio? Ngoja niseme tu kweli. Single mother na watoto wangapi? Watano. Bwana sana. Kwa sababu Mluya anakuwa tayari akiolewa na anaolewa na unajua sasa Mluya ndoa kitu maana kitu cha maana kwa ndoa ni kuzaa watoto. Kikuja na kuachilia ngara ngara moja, mbili, tatu, ile tano, sita, saba. Anajuanga hapa stoki. Hapa sito.
Sasa unafikiria hapa ni masaa mpaka anko zake, mpaka mashemeji, mpaka kina nani, unakaa unaweka nini? Unaweka mawe pale. Na unaanza kuwa kichwa ngumu. Unajuanga umezaa. Wanaume siku hizi waangaliangi kuzaa. Waangaliangi nini? Wanaangalia tabia. Na kama wewe umeolewa juzi, na wewe ni mmoja. Chunga kuzaa, chunga, weka break, weka break, weka break. Weka nini? Weka break. Eh? Hapana, weka free gari free iende mbio mbio venye nataka. Eh? Ati baada ya miaka 3, 4, 5 umemaliza kuzaa. Umekaa pale. Wakati kitaumana, utakuwa single mother ya watoto si? So tuachane hapo. So nasema hivi. Ndoa nyingi zinavunjika kwa nini? Ulikimbilia kuolewa na sababu, si upendo, na sababu. Uliona hii mtu ako na nini? Ako na maana, ikiisha upendo unaisha, si ndio? Bwana sana. Na kuna wengine wanaolewa tu kwa sababu ya sura, na wengine wanaoa tu kwa sababu ya nini? Sura. Bwana sana. Amani inapatikana kwa sura. Eh? Bwana sana. Amani inapatikana kwa sura. Wamama ama vijana wako hapa, amani ipatikani kwa nini? Kwa sura. Unaweza oa bibi mrembo, lakini yale unapitia hivi, unaangalia hiyo sura unasema hii ni urembo ama hii niliingia kwa nini? Kwa kaburi. Maana unafika tu ukifika tu kwa nyumba hivi unaonanga ni kama umefika mochari. Ile kielele yako inafanya nini? Inaisha. Umefika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwanamke anaweza fanya mzee wake akufe mapema ama aishi miaka mingi. Ni yale ambayo mnapitishiaga wazee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilisema adui wa kwanza ni nani? Eh? Adui wa kwanza ndoa ni nini? Na mwanamke mzuri ulimi wake huwa anajaribu, anaweka mawe, anapanga mawe kwenye nini? Unanielewa? Sijui kama unanielewa. Unapanga mawe. Ukipanga mawe, ulimi inakuwa mzito. Ulimi ikiwa mzito inaweza kuongea ongea. Haleluya. Bwana sana. Unapanga mawe kwa, lakini wengi wao ni kama walimeza kalikile ama walimeza tarumbeta. Ama walimeza memory card. Yaani anaongeleshaga mzee, anaongelesha mzee, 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 mpaka mzee anasikia kichwa hii ni kupasuka, itafanya nini? Italipuka. Bwana asifiwe sana. Na wanawake, wacha niwaambie kuanzia leo, wewe ni mwanamke. Kuna kitu kimoja kinaitwa budget. Panga budget yako vizuri. Mume wako kama analipanga mwisho wa mwezi, panga bajeti yako vizuri. Akipata kamshahara, fanyeni bajeti yenu vizuri. Kile kiko mwambie kitu fulani fulani yaki. Sio unakaanga tu unanyamaza, unajua hii ni tarehe ngapi? 23. Na umenyamaza tu, unajua ni mafuta inaendelea kui. Ikifika tu jioni hivi, jioni ya tarehe 23, mzee akikuja, kwa nini mpiki hapa? Hakuna mafuta ya kupika. Hakuna? Hakuna mafuta? Mama, leo ni tarehe ngapi? Sasa unaniambia tarehe nifanye namna gani? Unaniambia tarehe nifanye namna gani? Mafuta imei?
Panga bajeti yako vizuri. Ambia mzee. Si unajua mafuta ikinunuliwa kama ni lita 2 inafika siku ngapi? Kama ni lita 5 inachukua muda gani? Fanya bajeti yako vizuri. Na unajua mzee wangu anapataka mshahara yake tarehe 5. Bwana sana. Haleluya. Kwa mama, sijui kama tuko pamoja. Kila mtu anaelewa mzee wake anapataka mshahara ya pesa ngapi, si ndio? Na ile mshahara anapata, bajeti ya mshahara kulingana na vile mzee anafanya nini? Anapata. Kama mzee kama mshahara yake ni kadogo, eh? Hapana kushinda kuambia mzee kila weekend nataka kwenda wapi? Out. Unajua hawa mambo, unajua hawa wadogo wadogo, young generation. Alipokuwa katika date, alikuwa amezoea kupelekwa kila weekend, anapelekwa nini? Out. Lakini wakati umeolewa, jua sasa nimefanya nini? Nimeolewa. Mambo ya out wachana nayo. Shikilia mzee, hata kama mshahara ni mdogo, elewa mzee. Wakati mnakula sukuma, hapana kung'ang'ana, nasema mimi hata kwetu siko nakulanga maboka hivi tu kama mbuzi. Nimechoka leo na nini? Na sukuma. Leo sikuli sukuma tena. Na sikuli, nimekuambia sikuli. Kama ukuli unataka kula nini? Na ndio imepatikana. Eh? Unataka afanye namna gani? Aende akaibe anunue nyama. Eh? Bwana sana. Elewa mzee wako. Elewa pesa yenye anapata. Pangile pesa anapata. Kama mzee wako mshahara yake ni ya kushoka, ni ya kutosha kushuka laini, shuka nini? Laini. Wamama tuko pamoja? Eh? Kama hata itoshi kushuka laini, akikwambia nyoa, nyoa tu. Si ndio? Ukae kama huyu dada. Nafanya tu mfano. Nafanya tu kama mfano. Si ndio? Si mfano tu mimi natumia.
Kwa sawa?
Si hapo sawa?
Sawa.
Kama pesa ya mzee ni si haitoshi kusuka, si utengeneze tu. Kata tu kanywele kafu. Na maisha inaendelea na upendo inafanya nini? Mungu akubariki sana.
Sasa yani unioe kama nashuka ninyoe.
Kwani wewe niulize. Ngoja, nywele itakuwa, nywele ukinyoa inakuwa tu.
Itakuwa aje ninyoe ninyoe ninyoe.
Ngoja kwanza, ngoja.
Hiyo siwezani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kabla uolewe kwa mzee unajuanga uwezo wa nani? Wa mzee. Nani ajuangi uwezo wa mzee? Nani hakujua uwezo wa mzee akinyolewa? Akiolewa? Si kila mtu anajua uwezo wa mzee. Eh?
Sasa ukinyoa ulijua unawezana na mimi.
Eh? Sasa ngoja, kama wewe ulizoea kusuka, basi ambia mzee, ninaelewa kwa mshahara yako, hata mimi wacha nifanye kibarua nisuke.
Hapana, hata yangu ya vibarua sishukangi nayo. Anajua nafaa.
Sasa mwenye alikuoa huyo, mwenye alikuoa huyo, huyo ni wewe tu peke yake anawezana naye.
Alijua anawezana.
Bwana sana. Kila mtu hachoki kubeba nini? Mzigo wake. Na kila mtu anaelewa mzee bibi ya. Bwana sana. Haleluya. Hata mimi nilipooa wangu nilijua nitamwezana naye. Si nilikuta akiwa smart. Eh? Si nilikuta akitengeneza nywele mzuri. Si alikuwa salonist. Anatengeneza nywele mzuri. Kwa hivyo nilikuwa nimejipima nikamwambia hakuna siku nitamwambia enda anyoe. Kwa hivyo nilijipima. Nikasema nitamuweza na Bwana sio. Kama ningejua singemweza ningetafuta yule ambaye amenyoa. Na akiniambia nataka kushuka, mwambie wewe si nilikupata kama umenyoa. Bwana sana. Haya, tukiendelea zaidi naona masaa yameenda, tusimamie hapo, tutaendelea next time, tusimame. Elewa mzee wa? Elewa mzee. Bwana sana.
Haleluya. Baba.